Afrika imebarikiwa, Tanzania imetunukiwa. Tunakuletea mbuga karibu yako kwa ada ya masikio yako. WajueWanyama.
Habari mlimwengu. Pengine unawapenda wanyama au unapenda kuangalia vipindi vya wanyama, lakini hufahamu mambo mbalimbali kuhusu wao, maisha yao, uzazi wao, utawala wao, jinsi wanavyokula na kila kitu kinachohusu mnyama husika. Hapa ni mahala pekee ambapo utaweza kumfahamu mnyama kiundani zaidi. Baada ya kipindi kilichopita kumdadavua nyoka vilivyo na baadhi ya watu kunitafuta kwa njia ya simu na kuniambia kwamba wamepata funzo kubwa sana. Walikuwa na hofu na walikuwa wakimchukulia nyoka kama ni adui mkubwa wa maisha yao. Kumbe ni wanyama wanaopaswa kulindwa wasipotee, maana wana faida kubwa sana kwa binadamu. Leo hii nawaletea kipindi kinachohusiana na mamba au ngwena kwa jina lingine. Mamba ni spishi kubwa za Reptilia za oda Crocodila. Mamba wanaishi majini na kupatikana maeneo mengi ya kitropiki katika Afrika, Asia, Australia na Amerika. Mamba hupenda kuishi katika maji baridi kama vile maziwa, mito, ardhi tepetepe. Mamba hula hasa wanyama wenye uti wa mgongo kama vile samaki, reptilia na mamalia, na wakati mwingine hata wale wasio na uti wa mgongo kama vile jamii ya konokono, moluski na kasi, kutegemeana na aina yao hasa. Mamba bado ni mlongolo wa viumbe wakali na kusemekana kuwa wamekadiriwa kidogo mno tangu enzi zile za Mirosona. Tukipata muda tutaweza kuwachambua hao wanyama wa kale. Inaaminika spishi za mamba zilianza katika ukoo wa wanyama waliokuwa karibu na dinosaur, lakini hazikuangamizwa katika tukio lililosababisha kutoweka kwa masauri miaka milioni 65 iliyopita. Mamba wamepona na kuepuka matukio mengi sana ya kutoweka. Mamba ni miongoni mwa wanyama wenye biolojia ya hali ya juu, tofauti na muonekano wao wa kizamani. Tofauti na reptilia wengine, wao wana ubongo wa mbele, moyo wenye vyumba vinne, sehemu ya fumbatio ifanyayo kazi kama diaphragm kwa msaada wa misuli inayotumia kuogelea mwendo wa majini mpaka kupumua. Muonekano wa nje kwa kiasi fulani ni ishara ya maisha yao ya majini na mwindaji. Maumbile ya mamba yanamfanya awe mwindaji hodari. Wana umbo lililochongoka linalomwezesha kuogelea vizuri. Mamba hubana miguu yao kwenye pande zao wakati wakiogelea na huongeza mwendokasi wao kwa kupunguza ukinzani wa maji. Miguu yao mifupi, japokuwa hutumika kupiga kasia wawapo kwenye maji, lakini huwasaidia sana katika kukata kona za haraka na miondoko ya ghafla kwenye maji au kuanzisha mwendo. Mamba wana tishu ngumu sana ndani na mwishoni mwa kinywa chao. Tishu hiyo huzuia maji yasipite. Tundu za pua za mamba hujifunga wakati wa kuzama majini. Ndimi za mamba haziko huru, zimeshikiliwa na tishu, na matokeo yake mamba hawawezi kutoa nje ulimi wao. Magamba ya mamba yanaaminika kuwa na matundu yenye uwezo wa kuhisi kama ule mstari wa samaki. Matundu hayo huonekana sana kwenye taya zao za juu na chini.
Uwezekano mwingine ni kuwa matundu hayo ni ya kutolea taka mwilini, kwa sababu hutoa kitu kama mafuta hivi ambacho huondosha matope. Mamba wana kasi sana katika mwendo mfupi, majini na hata nchi kavu, sababu mamba hula kwa kukamata adui. Hivyo wamekuwa na meno ambayo yamechongoka vizuri na misuli yenye nguvu inayowezesha taya zake kufunga kwa nguvu kwa muda mrefu. Taya hizi kufunga kwa nguvu kubwa, na mpaka sasa ndiyo taya zenye uwezo wa kubana au kung'ata kwa nguvu kuliko mnyama yoyote yule. Mgandamizo wa taya za mamba ni zaidi ya ATM 340 ukilinganisha na ATM 270 ya papa na ATM 68 ya fisi. Hata hivyo, taya za midomo ya mamba hufunguliwa kwa senti ya misuli laini na dhaifu. Hivyo basi, mamba wanaweza kutumika kwa somo au safari kwa kufunga tu taya zao kwa hata mpira laini. Mamba pia wana uwezo mdogo wa kugeuza shingo yao upande mpaka upande. Mamba ni mnyama mwenye uwezo mkubwa wa kung'ata kwa nguvu zaidi kuliko mnyama mwingine yoyote. Kwa mfano, mamba wa maji chumvi wanaopatikana Australia wanaweza kung'ata kwa nguvu mara tatu zaidi ya simba. Pia taya la mamba lina uwezo wa hali ya juu wa hisi. Uwezo huo unaizidi ule wa ncha ya kidole cha mwanadamu. Hilo linawezekanaje ukizingatia kwamba ngozi ya mamba ina magamba? Taya la mamba limefunikwa kwa maelfu ya viungo vya hisi. Kila neva imeunganishwa na fuvu la kichwa. Mpangilio huo unalinda nyuzi za neva zilizo katika taya na kufanya sehemu fulani za taya kuwa na uwezo mkubwa wa kuhisi. Kwa sababu ya kuwa na uwezo huo, mamba huweza kutofautisha chakula na uchafu mdomoni mwake. Hilo pia linamwezesha mamba jike kubeba watoto wake kwa kutumia mdomo bila kuwaua. Mamba ni washambulizi wa kushtukiza. Husubiri mawindo, samaki au wanyama wengine wa nchi kavu wasogee karibu kisha kuwafanyia shambulizi la ghafla. Wakiwa wanyama wala nyama wenye damu baridi, wana metabolism ya taratibu sana, hivyo wanaweza kuvumilia vipindi virefu vya njaa. Inasemekana mamba anaposhiba ana uwezo wa kukaa hata miezi 3 bila kutia kitu chochote kinywani. Licha ya kuonekana wataratibu sana, mamba ndio wanyama wawindaji wa hatari sana kuliko wote katika maeneo yao. Na baadhi ya spishi za mamba wanaonekana hata wakiwashambulia papa. Upekee maarufu kwa mamba ni ule wa mahusiano yake na ndege aina ya kitwitwi wa Misri. Ndege huyo huonekana kuwa na mahusiano tegemezi ya kibiolojia na mamba. Kulingana na taarifa zisizoaminika, ndege hao hula wadudu wanaodhuru kinywa cha mamba, na mamba huwachama mdomo wake ili kuwaacha ndege hao wasafishe mdomo. Mamba wengi wakubwa humeza mawe ambao hufanya kazi ya kuwasaidia kusawazisha chakula. Watu wengi hufikiri mamba ni mnyama anayezaa, lakini sivyo. Mamba ni mnyama anayetaga na hutaga mayai kwa wastani wa mayai 35 mpaka 50. Najua utajiuliza sasa, huyu kiumbe anaatamia vipi wakati maisha yake ni ya heka heka? Ukweli ni huu. Hutengeneza kiota kwa kuchimba pembezoni mwa mto na kisha kufukia mayai yake mpaka hapo ambapo mayai yatakapokuwa tayari. Mayai yake yanapokuwa tayari kwa kutoa watoto, mamba husikia sauti na akiyatoa mayai hayo katika kiota, watoto wake hujitoa wenyewe. Yaani, watoto hutumia nguvu binafsi na kuvunja gamba la yai, kisha hutoka katika ulimwengu mpya.
Kazi ya mama kwa wakati huo itakuwa ni kuhakikisha anawachukua wanaye na kuwapeleka majini, ambapo huwabeba kwa kutumia mdomo wake. Wakati huu wanyama wote ambao huliwa na mamba ndio wakati ambao hulipiza kisasi. Mfano kenge, mijusi wakubwa pamoja na ndege. Humtegea anapopeleka watoto wa awamu ya kwanza. Wale wanaosalia hujeruhiwa vibaya au kubebwa kama chakula na wanyonge wa mamba. Na mamba hujisikia tabu sana kiasi kwamba anapoibuka katika maji huwatizama kwa jicho la shari sana. Kwa watoto wa mamba ukiwaona katika udogo wao ni wa kushangaza sana. Hutokaa ufikirie kwamba ndio hao wafikapo kubwani hufikia urefu wa futi 13 na zaidi na uzito wa kilo zaidi ya 1000. Ni viumbe ambao huonekana wadogo sana, unaweza hisi labda ni kenge tu. Kwa taarifa yako, mamba ni miongoni mwa wanyama wakubwa sana duniani. Meno yake yamejipanga kama msumeno. Ana macho makubwa, ngozi ngumu na mkia mrefu ambao humsaidia katika kuwinda. Hupendelea sana kukaa kwenye maji, lakini jua lichomozapo na linapokaribia kuzama hupendelea sana kwenda kuchukua vitamin. Ajabu la mnyama huyu ni moja. Pamoja kwamba wanyama wanaokula nyama tu ndio huishi muda mfupi, lakini yeye maisha yake ni marefu, anaweza kugonga miaka 50 na zaidi kabisa. Muone vile na sura yake mbaya, lakini ni mnyama ambaye anafahamu anafanya nini kwa wakati gani. Dume huwa refu na zito kuliko jike. Chakula kikuu cha mamba ni nyama tu, hutafuna samaki, wanyama wadogo na kadhalika. Hapo ni wakati umri ukiwa bado mdogo, lakini umri unapoongezeka huwinda wanyama wakubwa moja kwa moja, hasa aina ya nyumbu. Hawa huwakamata kiurahisi sababu ya ujinga wao wanapovuka maji au kunywa maji. Wakati mwingine hujaribu hata kumuinda tembo mdogo, lakini anapotokea mama wa tembo, zoezi hili huishia hapo. Tupate kutambua japo kwa uchache sifa za kipekee za mamba. Sifa ya kwanza, mamba ni fundi wa kuogelea vibaya mno, ana kasi kubwa sana ndani ya maji. Sifa ya pili, anaweza kuishi majini na nchi kavu. Sifa ya tatu, mamba mashambulizi yake ni ya kushtukiza sana, labda kuliko mnyama yeyote yule. Sifa ya nne, ana akili na mjanja sana. Anapomwona mnyama ambaye hana uwezo wa kucheza naye, hujifanya amelala usingizi ili aingie katika maji. Sifa ya tano, ndiyo mnyama pekee ambaye amewatafuna sana binadamu. Sifa ya sita, anapoiona hatari hukimbilia katika maji haraka sana, na akifika huko anakukaribisha. Sifa ya saba, hapatani na simba kabisa, kwa kuwa ndiye mnyama ambaye hupenda kumbugudhi awapo mapumzikoni. Hivyo wawili hawa wanapokutana ni kama watani wa jadi. Namba 8, mamba anajua sana kuzila, hupenda kuachana na vitu vinavyomuumiza kichwa. Sifa ya tisa, wakati mwingine huigiza amekufa ili kuwakamata samaki wakubwa kwa urahisi. Akiwa majini utaona anazunguka tu kama anapelekwa na maji. Samaki wakubwa hubaki kumshangaa. Namba 10, ngozi yake ni dili sana, ila ukikamatwa nayo popote duniani utashughulikiwa, maana analindwa na sheria za Umoja wa Mataifa. Sifa namba 11, aonapo hatari pia hutumia kumsukumia kiumbe anajaribu kumshangaa nchi kavu, na kisha ingia kwenye maji naye huja. Sifa namba 13, huwa na nguvu zaidi akiwa kwenye maji kuliko nchi kavu. Sifa namba 14, ni mnyama anayeua haraka sana, tofauti na wanyama wengine walao nyama. Hivyo kifo chake sio cha mateso sana kama kwa simba au chui, ila kwa mtazamaji anapata hofu maradufu kuliko akiona mauaji ya wanyama wengine. Sifa namba 15, Anaweza kunyata katika maji na kiumbe aliyepo pembeni asishtuke kabisa. Akiwa binadamu ndio kabisa atakosa habari. Sifa namba 16. Mamba jike hapendi sana mambo ya mahaba. Mara nyingi hutumia muda wao kumkimbia dume. Sifa namba 17. Madume kwa sababu ya uzito wao wakati mwingine hutumia ubabe kulipanda jike. Sifa namba 18. Dume la mamba lina msaada mdogo sana kwa jike. Msaada huo hutoa pindi linapokuwa na muda wake wa ziada. Sifa namba 19. Kutafuta chakula huweza kushirikiana. Sifa namba 20. Ni mnyama pekee anayekula nyama na anaishi muda mrefu, tofauti na wanyama wengine ambao hula nyama umri wao kuishia ni mfupi. Ila ni kwa sababu moja tu, mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula upo vizuri, anaweza kula hata mifupa pasipo kuchagua steki tu. Namba 21. Wakati mwingine humeza mawe. Baadhi ya watu hudai mawe hayo humsaidia katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na wengine hudai kumsaidia katika kuogelea. Swali: ukikutana na mamba ufanye nini? Ushauri wa pekee ambao naweza kukushauri ni ukimbie tu, kwani hakuna namna yoyote inayoweza kukufanya utoke salama kwa mamba. Mnyama huyu ana nguvu kubwa sana ya mwili na kiumbe ambaye huwezi kupambana naye hata ukiwa na silaha kwa sababu ya ngozi yake ngumu. Epuka kukaa sehemu ambazo kuna uwezekano wa uwepo wa kiumbe huyu, ni hatari sana. Sehemu hizo ni kama mito iliyopo vijijini au mbugani. Kaa mbali kabisa na fukwe za mito hiyo, wala usidiriki kunawa na kutaka kunywa maji yake bila ruhusa ya mtu anayewaongoza. Afana Lake. Kwa machache haya niliyokupa kuhusu mamba, kuna baadhi ya vitu utakuwa umejifunza. Ulikuwa nami Hussein Omar Molito katika kipindi hiki adhimu cha WajueWanyama. Nikipata wasa na fakti zingine nitakuja kwa ajili ya kumdadavua mamba, lakini kwa sasa tupate mapumziko. Tukirudi tunamchambua samaki aina ya papa na visanga vyake. Je, unamwogopa papa? Unamfahamu kwamba hata papa naye ana wababe wake? Tukutane tena toleo lijalo. Fale tafadhali subscribe channel yetu ya Molito Brand, na ukisha subscribe usisahau basi kubonyeza kikengele, maana hiyo itakupa notification kwa kila kitu kizuri tunachokiweka kwenye akaunti yetu. Uwe na siku njema.